Umuhimu wa tukio hili kuna mambo kadhaa, lakini pamoja na kuhamasisha utalii wa ndani, kwa sababu tunahamasisha watu wengi kutoka Tanzania waweze kuja kupanda mlima na kutembelea vivutio vya nchi hii, kwa sababu kila Mtanzania anatakiwa awe balozi wa mambo mazuri ya nchi yetu. Kwa hiyo wanapokuja wanasaidia sana kuchechusha uchumi hapa, wanasaidia kupatikana kwa kazi. Lakini jambo ambalo unaweza kuwa umeliona hivi karibuni ni kwamba kuna mabalozi sasa hivi wa kutoka wa Tanzania katika nchi zetu mbalimbali nje ya nchi, nao ni sehemu ya kampeni hii, kwa sababu moja ya kazi za mabalozi wetu nje ya nchi ni kutangaza utalii wa nchi yetu. Kwa hiyo wanavyokuja, na safari hii tumekuwa na mabalozi zaidi ya 10, na hilo ni jambo zuri sana. Wanavyokuja na kupanda huu mlima, watakaporejea katika vituo vyao vya kazi, wanakuwa na uwezo wa kuelezea mlima maana yake nini na wanafanyaje kazi. Kwa hiyo mimi nakumbuka wakati naishi Ulaya ilikuwa ni vigumu sana, unakutana na mtu wewe unasema unatoka Tanzania, anakutajia mlima Kilimanjaro, na kama hujawahi kupanda inakuwa ni vigumu sana kuweza kumuonyesha kwamba kweli unatoka katika nchi hiyo. Kupanda mlima sio swala la kuwa na nguvu za mazoezi peke yake, lakini pia ni kuwa na uthabiti wa nguvu ya kisaikolojia, kiakili, wanaita mental fitness, na hicho ndio kinachogonga sana watu. Kwa hiyo ukiwa umejipanga na kuiambia akili yako kwamba nataka nipande mlima na nifike kileleni, hakika utafika. Na swala la kusema hutorudi ni swala ambalo mara nyingi kwa watu wengi, kuna watu kweli wamepanda mara moja na hawajawahi kurudi tena. Wakipanda watarudi, lakini mara wanaporejea na kurudi katika maisha ya kawaida na kukutana na watu na kuwaelezea watu walioyapitia huku, wanapata hamu ya kurejea. Lakini nachoweza kusema ni kwamba kitu ambacho alikifanya Rais Samia ni mwanzo ni kuongoza. Amesema kwamba jamani, ni jukumu letu kuhakikisha tunaiongoza hii nchi. Kwa hiyo yeye amefanya Royal Tour, imekuwa na matokeo yake. Lakini jukumu letu sisi kama Tanzania, kila Mtanzania kwa nafasi yake ni uzuri kwamba tunaishi katika enzi ambazo hauhitajiki kuwa mtu yeyote maarufu, au ni jinsi wewe utakapokuwa na uwezo wa kuwa creative na ukawa umechangia kwa njia moja au nyingine kuitangaza nchi yako kwa.